Hata kama nimemuonyesha mpaka na picha. Picha hii hapa inajionyesha.
Yaani mwizi hata umkamate ameiba na kitu mkononi atakataa tu. Ndivyo ilivyo kwa Mary.
Inanitia wasiwasi sana na inanipa wakati mgumu mno ndugu yangu.
Na mimi sitokuwa na nafasi tena ya kumpata Juri. Hapana. Siwezi kabisa kuruhusu hili litokee. Nina uhakika Mary ametoka kwenda kumfuatilia Nice. Na Nice kabisa Nice itakuwa amekwenda kuonana na sponsor. Kama Mary atamfumania sponsor akiwa na Nice, basi Nice kabisa ndio itakuwa mwisho wa mapenzi yake yeye na sponsor. Lazima Mary ataelekeza nguvu zake na mapenzi yake yote kwa Juri. Na mimi sitokuwa na nafasi tena ya kumpata Juri. Hapana. Siwezi kabisa kuruhusu hili litokee. Halo?
Halo.
Nice.
Judy.
Yaani umetoka sasa hivi na Mary naye ametoka na inaonekana kabisa anakufuatilia mama. Kwa hiyo kama upo kwa sponsor, jua leo unafumaniwa.
Hamna bwana, mimi nipo kwenye mambo yangu.
Nice, nakujua vizuri. Na mpaka nakupigia simu. Ninachokihisi mimi ndo kinaenda kutokea. Kwa hiyo kuwa makini mama. Mary atakufumania na sponsor.
Hey, kuwa serious basi.
Nice Mr. Nini, niko serious. Mary ametoka na inaonyesha kabisa anakufuatilia. Kwa hiyo changa karata zako vizuri.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Alo? Mpenzi, usije hapa, usije hapa, pitiliza moja kwa moja. Mary anatufuatilia. Ndiyo anatufuatilia, lengo lake atufumanie. Kwa hiyo wewe pitiliza moja kwa moja, usije hapa.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ah, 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 ooh, ah, oh, oh.
Hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Ehe. Naona umenipigia simu hai hai na kusema umenimisi. Vipi kulikoni?
Nikumisi ndio maana nimekuja.
Sishangai kuwa umenimisi ndio, lakini sasa sijakuzoea hivyo. Nimeshangaa tu ghafla na ndio maana nimeamua nikuulize. Haya, niambie ni kipi ambacho umenimisi?
Acha kujifanya hujui itakuwa nimemisi nini.
Si ufunguke tu kwani au kuna mtu yoyote ambaye ataweza kusikia? Si niko mimi na wewe tu. Au unahitaji nini? Wewe niambie tu. Sema.
Wewe ni mpenzi wangu. Nina imani kwamba direct mimi nikija hapa nyumbani kwako najua ni nini nimemisi haswa.
Sawa, kama ndio hilo. Basi hamna shaka. Mimi nikajua kama kuja kwako ni masuala ya sapampa. Sio kama ninavyokuuliza hivi sielewi unachokihitaji. Nafahamu vizuri. Ila sasa wewe mwenyewe ndio ueleweki. Kila nikitaka mimi unanipiga piga chenga. Ila kwa kuwa umekuja nini uhakika na umeniambia, wacha nikapige maji kidogo nijeke mwili sawa. Unajua mambo haya yanahitaji usafi kidogo.
Basi sawa, nitakuwa nakusubiri hapa.
Enjoy wewe.
Halo, mpenzi. Tayari nimefanikiwa kumpoteza maboya Mary.
Naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa.
Aya sawa, nakuja sasa hivi.
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake.
Unajua Thomas, kila kitu ambacho amekiongea Ana ni uongo mtupu. Yaani ni upuuzi. Unajua yule Ana amekuwa ananilazimisha sana turudiane naye. Kwa hiyo ndio maana hivi vitu anavyoviongeongea hapa, anahisi mimi nitamchukia Mary nimrudie yeye.
Hivi Juli, unaona uko sawa kabisa? Hivi unachokizungumza unakijua? Unajua nilikuwa nikisikia tu kwamba mtu akipenda anakuwa kipofu. Leo ndo najionea kwa macho yangu. Juli, sasa hivi umekuwa kipofu. Hutaki kusikia, hutaki kuambilika. Yaani kila kitu kiko wazi.
Kwa hiyo unamwamini Ana. Sasa wewe mtu anataka kukurudia, umrudie, yani mrudiane. Unategemea atakuja kukuambia taarifa nzuri za mpenzi wako? Yule ni mpuuzi na kila anachoongea ni ujinga, na mimi siwezi kumrudia. Kama wewe unamwamini, sawa ndugu yangu, lakini mimi alivyoviongea vyote hamna hata kitu kimoja nimekiweka kichwani. Vyote vimepita. Vimepita vyote.
Ameenda wapi tena huyo? Baby. Nice. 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 Wewe umeenda wapi tena jamani? Nice. Sasa pokea vipi tena jamani?
Sasa ndio ujinga gani huu sasa? Sasa mtu tumekaa tumeelewana vizuri hapa, nisubiri naenda kuoga, mambo haya yanahitaji usafi, mtu anachukua anaondoka. Mimi ndo masipendagi ujinga kama huu. Hivi hivi ndio maana mimi sikutaka kabisa atakuja. Yaani hivi hivi nilijua atatokea. Angalia time ya hali mimi naenda wapi? Yaani mtu anaondoka bila taarifa. Mimi nafanya nini sasa hivi? Hali ishakuwa hivi nafanyaje hapo? Sometimes yule jau, mimi na nice ni jau, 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 kila siku jau. Kwa hasira zangu nikamalizie tu mambo yangu bafuni. Siwezi kukaa hivi. Ujinga huu. Ah.
Hebu acha kwanza kusikiliza kila ambacho unakifikiria kwenye akili yako. Acha kwanza kuwaza kwamba Ana anataka kurudiana na wewe. Fikiria kile ambacho amekizungumza. Unajua Juli, sitaki kuamini kama wewe sasa hivi hutaki kumsikia mtu yeyote. Haya, tuseme basi Ana ni kwa sababu ulishakuwa naye kwenye mahusiano. Je, na watu wengine wanaozungumza kuhusu Mary? Yamekuja maneno mangapi kuhusu Mary? Rafiki zake, ukimwangalia Judy, angalia watu wengine pia wanazungumza kuhusu Mary. Hutaki hata kuwasikia? Kaka, amka. Hivi Mary ni kitu gani ambacho kila mtu amseme kwa ubaya tu? Yaani Mary achukiwa na kila mtu. Unajua Juli, unanichanganya sana ndugu yangu. Hivi unataka mimi nikusaidieje? Unajua nimechoka. Nimechoka kwa sababu kila ninachokuambia hutaki kusikiliza. Kila unachoambiwa hutaki kuelewa. Hivi wewe ni binadamu wa aina gani kaka? Ambaye hutaki kusikia chochote, unakubali kupitia mateso na maumivu ya mapenzi ya Mary. Sikutegemea kama hata kila ambacho amekuja kuzungumza hapa umekiona ni upuuzi tu. Eti kwa kuhisi tu anataka kurudiana na wewe. Kaka, amka. Amka kwenye usingizi ambao umelala. Yaani itafika muda mimi mwenyewe nitachoka. Nitachoka kaka. Kwa sababu kila ninachokuambia, kila unachoambiwa hutaki kusikia.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba.
Habari yako? Safi tu, sijui wewe. Hata mimi pia nimekumisi. Uko wapi? Nataka kuonana na wewe muda huu. Ndiyo, yani namaanisha sasa hivi. Papa, una uhakika kweli upo kazini? Sawa. Ukitoka kazini naomba unitafute. Ndiyo, ni muhimu. Basi sawa, bye. Okay.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba. Kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Judith, naomba niseme asante kwa sababu leo umeniokoa sana. Yaani sikutegemea kabisa, yani na wala nilikuwa sijui nini kinaendelea na pia nilikuwa sijui ni nini kingetokea baada ya hapo. Shukrani sana Judith. But kwa nini umeamua kunisaidia?
Nice. Kwa nini nimekusaidia? Swali gani hilo la kipuuzi unaniuliza? Kwa hiyo unataka kufumanie sio?
Hapana Judith. Yaani umefanya kitu ambacho yani sikutegemea. Ni kama umenisurprise sana. Ndio maana najaribu kujiuliza maswali na kuhoji pia kwamba kwa nini umeamua kunisaidia, kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea kwa kweli. Imekuwa kama surprise kwangu. By the way, sponsor wa Mary mimi sina mahusiano naye. He's just a friend, company na vitu vingine kama hivyo. Na pia namheshimu kama shemeji yangu. Nothing else between us.
Nice. Unajua acha kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Najua kila kitu kinachoendelea kati yako na sponsor. Ila angalizo tu, kuwa makini, maana mwenye mali kashaanza kukushuku. Na sijui ana plan gani na wewe. Kwa unachokusii tu, kuwa makini na njia zako.
Mlikuwa mnanisema eh?
Hapana.
Hapana. Kama hapana, kwa nini nilipoingia mmekaa kimya wote?
Mm. Mm. Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni